Mimba za utotoni na ndoa za utotoni 1678. Yaani kuna mababa 1678 wameacha kuwaona watu wazima wenzao, wao wameenda kuwatafuta watoto wadogo ambao hata sheria haiwaruhusu, viungo vyao haviruhusu kujiingiza kwenye masuala hayo, wao wameenda kuwageuza wake. Hatumtendei haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anapambana usiku na mchana kuhakikisha watoto hao wanapata ulinzi kwa kuimarisha miundombinu ya elimu msingi, sekondari na madarasa ya awali, vituo vya afya, miundombinu mbalimbali, ili watoto wetu waweze kukua katika mazingira rafiki na hivyo kuwa msaada si tu kwenye familia lakini jamii zetu kwa ujumla. Watoto wetu wanaingia kwenye malezi na makuzi mbalimbali. Wazazi na wasihi, zungumzeni na watoto. Leo baba wa Kisukuma, baba wa Kinyantuzu anaona mtoto anapata mabadiliko ya mwili, anaona aibu kuzungumza naye. Mama anaona aibu kuzungumza naye. Matokeo yake mtoto huyu anakosa elimu ya afya ya uzazi, anaenda kukutana na watu wasio na nia njema, wanaenda kumuingiza au kumpoteza kwa kumfanyia vitendo ambavyo ni kinyume cha mila na desturi zetu. Niwasihi sana wanajamii wenzangu kutimiza wajibu wetu katika malezi ya watoto.
Watoto wa kike kulazimishwa kuolewa katika umri mdogo, wazazi walio wengi kutoona thamani ya elimu kwa watoto wao, kwani wazazi huwaagiza watoto kwenda kuchunga mifugo badala ya kwenda shule, hali inayopelekea utoro kwa watoto, hivyo kukosa haki yao ya elimu. Wazazi walio wengi kutoona umuhimu wa malezi kwa watoto wao, kwani watoto huonekana katika maeneo ya starehe nyakati za mchana na usiku, pia kuonekana wakiuza bidhaa mbalimbali nyakati za mchana na usiku, hali inayopelekea kuhatarisha usalama wao. Migogoro ya kifamilia inayopelekea wazazi kukataa watoto, wazazi kuwa bize na kukosa muda wa kuzungumza na watoto wao, mmomonyoko wa maadili katika jamii unaopelekea vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, mfano wa mzazi kumwingilia mtoto kimwili. Imani za kishirikina zinazopelekea kutokea kwa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, mfano kuua, kubaka, kulawiti ili kujipatia utajiri.
Ukiona mmomonyoko wa maadili ni wajibu wa mzazi kupungua. Kama mzazi akisimama kwenye wajibu, mtoto hawezi kuharibika. Na wakati mwingine yale mahusiano ya mzazi na mtoto, watoto wanawaogopa wazazi. Wengine wakatili, wakali, hana muda wa kuongea na watoto wake. Na kazi yetu kama viongozi wa dini, tuna wajibu wa kuwaelimisha wazazi kuwajibika kwa watoto wao.
Tulijua labda elimu inayotolewa imeendelea kwa wananchi, lakini cha kushangaza ukatili bado upo. Kusema la kweli, elimu inahitajika sana. Itolewe elimu zaidi, ikiwezekana watu wapite nyumba kwa nyumba kuwaelimisha wamama na wababa na watoto.